Guys, hebu angalieni huyu mwanamke. Huh? Do you think ako sawa? Amekuja all the way from Kisii akiwa peke yake, akiwa vile ambavyo alivyo. Yaani amekuja kama nitasema nini jamani? I'm just here like your friend and your brother. Sitaki maisha yako yaharibike because of silly things.
Ni ngumu kumpea documents.
Kwa nini?
Juu simtrust kabisa venye nilikuwa namtrust.
Mtoto wako ako wapi?
Mtoto wangu. Mtoto wangu ako nyumbani.
Kwa saa hivi nimemtoa, kama tuseme ni mtu kutolea memory kidogo tu, achielewi, achifahamu sasa.
So guys, tumefika hapa hivi. Tuko maeneo fulani yanajulikana kama Ena Coach Booking and what? Sijui vitu kama hizo, lakini anyway, najua we mtoto ndo huyo. Sijui itakuwaje. Sijui kama hajaniona ama inakuwaje. So nataka tufike pale tujue mambo inakuwaje. Anyway, keep on subscribing at Brighton Thee PL. Tufike 200,000 subscribers, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Sijui hajaniona. Mimi nimeshindwa kumapproach. Bado mkaribia nione kama atanijua we. Kwani haoni, hajaona hata kamera. Hivi. Sasa kwaje? Yaani hujaniona walai.
Walai
Hujaniona vile umekuja hivyo? Hey. Eh? Nimekuita mara kadhaa, sijui kama unanilenga ama kunaenda aje.
Walai sijakusikia.
Hebu kuja hivyo nikuuliza hapa kitu. Wewe. So guys, vile daktari alikuwa amesema tajileta mwenyewe tu kutoka Kisii. Muangalia design yako, anakaa mtu ambaye amechanganyikiwa. Eh? Anakaa mtu amechanganyikiwa kabisa design. Na sijui itakuwaje. Eh? Hivi uko sawa?
Kabisa niko sawa.
Umekuja aje Nairobi ukiwa hivi hivi? Eh?
Nimekuja tu.
Umekuja tu aje? Unakuja hata bila bag?
Ya nini?
Eh? Hebu nielezee kumeenda aje?
Sijui nimejipata niko Nairobi.
Nani amekulipia fare? Nani amekupandisha gari?
Nimejilipia.
Eh? Director hivi hataki kuniambia bana kunaenda aje hapa. Eh?
Eh? Ngumu.
Ama nikupeleke mahali ukae ndo nielezee vizuri. Uko sawa?
Niko sawa.
Eh? Hebu njoo hapa. Director, sijui kama umeonyesha tuko KPCU. Tuko KPCU. Eh? Yaani CBD yenyewe. Tuko na Madam Eve. Eve. Umeamua aje sasa? Unajua kitu kimekuleta hapa?
Sijaamua kitu. Ah.
Eh?
Ah.
Ati?
Sijui kenye imenileta huku.
Aje sasa?
Ah.
Umetumia pesa ngapi kupanda gari?
15.
1500. Haungekuja na gari yako?
Ah. Gari kweli iko.
Eh?
Ah, sina gari.
Una gari? Wah, guys, what do you think? Eh? So unaelekea wapi? Jo, mimi nilitumwa nikaambiwa nikuje nikungoje. Unakuja na Ena Coach. So nikungoje, nikaambiwa umebook gari vizuri na nikaambiwa ulikuwa ufika hapa by saa 10:15. Naona hapo umefika saa 10:50 hivi.
Ni kweli.
Umekuja na nani?
Nimekuja peke yangu.
Eh?
Nimekuja peke yangu.
Peke yako kabisa kabisa, hakuna mtu umekuja naye?
Ah.
Eh. Hivyo tu.
Nimekuja hivyo peke yangu.
Na sasa unaelekea wapi?
Nimekuja tu Nairobi.
Eh?
Nimekuja
Utajiuliza mbona hata nimekuja tukapatana na wewe hapa.
ndo najiuliza tumekutana aje na wewe.
Na mbona uliniona wakati unashuka kwa gari ukanini ukalenga kabisa?
Sikukuona.
Hujaniona vile unakuja hivyo? Hujaona hata director akikuchukua video akisonga kwenda nyuma hivi? Hujamuona? Kwani mawazo yako yako wapi honestly?
Sijamuona, ni mawazo yangu haiko.
Eh.
Sasa unataka kukaa na maisha kama hii ama kuna you have another thoughts maybe tuambie sahi?
Maisha si maisha inaendelea sawa kama kawaida.
Uko sawa kila kitu?
Kila kitu.
Mtoto wako ako wapi?
Mtoto wangu. Mtoto wangu ako nyumbani. Ako nyumbani.
Kwa sure?
Sure.
Sasa ako na nani?
Nimemwacha nyumbani akicheza na wenzake.
Ah, unajua mtu anaitwa Mr. Ongiri?
Yeah.
Ni nani kwako?
My husband.
Unampenda?
Kabisa.
Eh?
Nampenda.
Na mbona hutaki kuapologize urudishe vitu zake kila kitu history ishe?
Nili apologize.
Lakini umekatalia nyumba, si ndio? Sema tu kweli. Mbona umekatalia nyumba?
Eh. Nyumba iko na stori zake.
Hebu nieleze. Unajua ni vizuri wewe ni girl child. Eh? Si vizuri uanze kukaa mtu ambaye maisha yake yameharibika. Na director, watu wengine ndo wanaingia, utapata amekujiwa na mashemeji na mauncle na maaunt, eh? Na washosho. Sasa wewe unataka life yako iendelee kukaa hii design?
Iko aje?
Wewe uko sawa kabisa?
Iko sawa.
Mtu anaweza kuja Nairobi akiwa hivi? Honestly, director, hebu nifokasie hivi amekuja aje? Sijai kuona kama umevalia hizi viatu. Na ukiwa in that situation. Mwanzo kuna viatu zinafanana zangu. Eh? Mbona kuna viatu zinafanana zangu? Ama mimi pia sielewi kitu inaendelea.
Vitu fanana.
Unaona kila kitu iko sawa.
Kabisa, iko kila kitu.
Okay, hebu nielezee sasa kufikia sasa hivi umefikishana wapi na bwanako?
Sijui pali yako hata yeye mwenyewe.
Haujui mahali yako. Lakini sasa mbona unafanya mambo inakuwa ngumu? It's very simple. Very simple for you to give out kitu inajulikana kama documents. Upewe Mr. Ongiri ashughulike arudi Canada, maana yake aliniambia nafaa kurudi.
Kumpea ni ngumu. Ni ngumu kumpea documents.
Kwa nini?
Juu simtrust kabisa venye nilikuwa namtrust.
Sasa why can't you trust your husband and yet director tusonge hivi. Why can't you trust your husband and yet yeye ndiye alikuwa anatuma pesa ama ulikuwa na mtu mwingine alikuwa anakutumia pesa?
Sio yeye peke yake alikuwa ananitumia pesa.
Nani pia alikuwa anakutumia?
Marafiki pia walikuwa
So can you tell me that your friends were sending you money ambayo ingetosha au ujenge nyumba kama ile, nyumba ya mamilioni? Eh?
Ah.
Eh. Sasa si unaona unaelekea wapi? I'm just here like your friend and your brother. Sitaki maisha yako yaharibike because of silly things. Kuachilia nyumba, bado ukiachilia nyumba ukimpea documents itakuwa ni yako na yake. Manake yeye anasema pia anakupenda.
Ah. Hapana. Kuachilia mali ni ngumu.
Ati?
Kuachilia mali ni ngumu.
Kwa nini? Kwa nini huwezi achilia?
Acha arudi tu kazi ajisaidie.
Unakumbuka last time ukitupeleka kwa nyumba ya matope? Pesa ulikuwa unatumiwa upige nyumba plaster, ulipeleka wapi? Eh?
Hizo nilikoniwa.
Ulipeleka wapi? Ulikoniwa? Ulikuwa umeenda kufanya nini?
Nilikuwa nimeenda kununua kitu fulani, nilikuwa nimeenda kununua kitu fulani, mtu akanikona.
Eh? Kitu gani?
Ni kitu sana sawa. Ni kitu tu ya nyumba nilikuwa nanunua.
Bwana, hiyo nataka kunidanganya. Open up, sema ulikoniwa kitu gani?
Nilikoniwa nikinunua vitu za nyumba, just like gas cooker, hizo dispenser, hizo vitu sasa.
Vitu gani?
Ndo mtu alikuwa amenikona, nilikuwa nimebook kwa simu.
Online trading. Wakakula hiyo pesa yote.
Eh,
Uliambia bwanako pesa imekuliwa?
sikumwambia.
Director, tusonge hivi. Maana magari sasa hivi ndizo zinaingia kuingia. Njoo tusimame hapa. We, he he he. Madam Eve. Madam Eve.
Saa ndo hizo pesa zilipotea hivyo.
Sikuwaieleza mzee kazi ilipotea.
Na mbona huku open up for once umwambie tu, "Babe, I'm so sorry, I ordered something online, pesa ikaenda hivi"?
Angenielewa, obvious angenielewa.
Ukaona ni vizuri mdanganye, mambo yanaendelea vizuri, unaendelea kutengeneza kila kitu sawa.
Eh, eh.
Eh? You know, let me tell you this. Haujui umefikaje hapa. Hutajua ni nini kimekuleta hapa, si ni ukweli?
Ah, ni ukweli.
Hmm?
Ni ukweli.
Sasa unaona ikiendelea hivi, si utajipata hata umefika Canada pahali alikuwa basi. Hmm?
Eh. Hawataniweza kweli.
Hawatakuweza. Hmm? Unaamini nini hiyo sana sana?
Mi naamini Mungu, siamini kitu ingine.
Hmm. Hmm.
Eh.
Hmm?
Naamini Mungu, siamini kitu ingine.
Hebu angalia kamera. Guys, hebu angalieni huyu mwanamke. Huh? Do you think ako sawa? Amekuja all the way from Kisii akiwa peke yake, akiwa vile ambavyo alivyo. Yaani amekuja kama, nitasema nini jamani? What will I say? Yaani amekuja vile ako. Hmm? Na anasema ako sawa. Tukiuliza kidogo wanasema ya kwamba, wanasemaje? Wanasemaje Mr. Agre? Ako sawa kabisa, si ndio? My God. Huh? Can you huwezi jaribu nini like simu nayo jamani, simu mbona ina hang? Huwezi sema uko sawa na umekuja all the way from Kisiland hadi hapa. Ama uko na mzigo kwenye gari?
Ah, sina mzigo yoyote.
Huh?
Sina mzigo yoyote.
Una mzigo. Utaningoja hapa kidogo. Nikuletee jamaa fulani ambaye ni wa kwenu.
Sawa.
Usiondoke. Sawa, tulia tu hapa. I hope uko sawa kabisa, eh?
Niko sawa.
Sasa kuja nipate umepotea. Ushai kuja Nairobi? Mara mingi, si ndio?
Eh, mara mingi.
So unaielewa. Alright. Sisemi kitu. So director njoo hapa. So ladies and gentlemen, unajua mambo ni fresh, mambo inaendelea kuchemuka maana unajua kama daktari alisema atafanya kazi ambayo ni mbadala tena zaidi. Unafikiria ni kipi hakiwezi wezekana daktari akishapewa kazi? Unajua watu wengine pale wanachukulia vitu za wengine pale mzaanzaa, unapata mtu ametumiwa hela za mtu, amekula. Mtu kama Beatrice Omweri mwenye alikuwa pale Minnesota alikuwa amekuliwa pia yeye haku manage kufika hapa Kenya, lakini daktari alimsaidia bado akiwa mbali. So kitu ambacho labda kimenifanya nikakuja kando ni kwamba nilikuwa nimekuja na daktari, nataka nikuje na daktari hapo hivi tuone mambo yake itakuwaje, maana alikuwa ameambia Mr. Ongiri kabla hatujakuja hapa asubuhi, ilikuwa mida ya saa 5, akapigia Mr. Ongiri akamwambia kuja nikuelezea vile huyo mtu atafika hapa. And indeed unaona mambo yamechemka, mtoto ametoka all the way from Kisii akiwa vile ambavyo yuko, sijui alikuwa shambani ama alikuwa wapi. Mambo yanastaajabisha. Director Mr. Daktari alikuwa wapi? Nimezoea jina Mr. Daktari alikuwa wapi? He. So daktari ndio huyo hapa.
Vipi?
Poa sana daktari. Uko salama?
Kwa salama?
Amefika.
Amefika?
Hebu njoo hivi. Daktari, unajua mimi sijaamini.
Mbona huwezi amini?
Ako vile, yani unajua amevalia viatu kama gani zile? Viatu naweza sema aje? Nimeangalia environment, hakuna mtu ambaye amevalia viatu kama hizo. Yaani viatu za kawaida. Amevalia kama mtu ambaye hakuwa anakuja Nairobi.
Alikuwa mtaa.
Unajua nimemtoa huku kwa inaitwaje? Kwa gari, hakuwa ameniona. Director ndo amenialert akaniambia ndio anashuka.
Oh. Kijana, mimi najua nilikwambia ile kitu tutafanya na kazi mimi nitafanya, nitamleta Nairobi. Atajua vile anafika Nairobi na vile anatoka ushago.
Daktari.
So mimi nilifanya vile nilifanya, ndio amefika hapa.
Daktari anataka kumfanya aje huyu? Ataenda kulala wapi? Juu walai niliona kama yuko fiti.
Okay, hiyo kutakuwa viti mimi ndiye nimemfanya hivyo, hajielewi. So nikifika karibu ya mahali yako nitamuuliza noma tu kidogo ili focus yake isitoke kabisa, lakini kwa saa hivi nimemtoa, kama tuseme ni mtu kutolea memory kidogo tu, hajielewi, hajifahamu sasa.
Unajua wakati Mr. Ongiri alisema tunakuja Nairobi na wewe ukamwambia nataka ukuje tena kwa ofisi. Sikuwa najua mama ambayo mlikuwa mmepanga. Daktari. Yaani kwa kuonyesha Mr. Ongiri mashamba ngapi? Mawili, si ndio?
Kama matatu.
Ni tatu, mashamba tatu na nyumba. Hadi kuingia ndani kwenye nyumba yake kama bibi yake hajui. Unajua? Inastajabisha, unajua? Utakuja kunisaidia hii kazi pia mimi nijue.
Hii nitakupeleka tu kwa mababu kama ataruhusu kukupatia kazi. Kuna vitu unafaa ufuate. Kama ukifuata hizo, ukiwezana nazo, watakupatia kazi.
Wow, huyu jamaa kuna vita nini? Hebu tumsongee hivyo, labda nataka kuingia hapa ndani. Ni mtu ambaye haeleweki, ni mtu ambaye amepoteza focus pia yeye. Sasa anatutoa mahali ambapo tulikuwa vizuri, hajui tuko na mtu wa maana sana hapa. Daktari.
Usiseme ni mtu wa maana leo nimebeba kale kazi kangu kadogo, hata watu wanashangaa ni nini hii?
Hiyo ni simu.
Si unaona hata nimeficha ndio ni watu wasione.
Hiyo ni simu. Anyway, sasa daktari, huyo mwanamke ako hapo nyuma. Sijui kama ako hapo bado ama ametoka.
Hawezi toka kwa sasa hivi. I think mahali mmemwacha huko ndio yako. Tufanye 1 2 3. Mimi kitu iko kwangu, mimi nataka niwasaidie. Mimi nataka yeye na bwanake wakutane, waelewane. Kama ni kutoka hapo watoke wakiwa kitu
Wataelewanaje kama Kisii walikataa kuelewana? Mwanzo ule mwanamke alikuwa anataka akukalie, akutandike.
Unajua time Mr. Ongiri amekuja kwa ofisi yangu. Leo nimemtembeza kwa ofisi yangu sana. Ameangalia, nimemuonyesha kioo. So amenililia sana. Na akaniambia kitu moja, daktari, huyu mwanamke mimi nampenda. Hata kama amenifanyia nini, mimi nampenda. Nilikuwa naomba tu turudiane na yeye. So nikamwambia mimi nitafanya vile nitafanya. Mwanamke nitamleta hapa Nairobi. Mtatoka na yeye hapa mkienda na yeye mkiwa na yeye kitu moja.
Sasa hataki kupeana mali, watakubaliana aje wawe kitu kimoja?
Unajua?
Juu kitu ambacho kinasumbua Mr. Ongiri ni kuchitiwa kwenye mapenzi na mtu ambaye hamtambui.
Unajua?
Alafu pia nasikia unaleta bwana ya Eve mwenye alikuwa anakula Eve hapa.
Acha nikwambie.
Unamtoa from all the way from Kisii pia umleta hapa.
Yeah.
Hey. Guy.
So, unajua kitu iko? Mkishaelewana, unajua kila kitu inachileta.
Hebu tuende kwanza. Ongea na huyo mtoto. Nimeanza kuogopa naweza pata hayuko bana.
Hapana, mbona uogope?
Ukipata hayuko itakuwa aje? Unaweza pata ametoka. Director yupo? He, na ameshtuka. Alikuwa amekaa ameona daktari akashtuka vibaya sana.